Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ima baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na kama ilivyo ada na kawaida, tupate kipindi chetu cha Jukwaa la Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ikiwa ni jukwaa ambalo limesheheni mada za aina mbalimbali, lakini pia ni jukwaa ambalo bila shaka litakupa ponyo ya moyo, lakini pia na ponyo ya kimiili, kwa maana na kusudia hapo utapata dawa, kwa maana itasafisha yale makovu makovu ambayo yaliyogubikwa katika moyo wako, kwa maana na kuifahamu vizuri dini nataka nini na yapi ambayo hayastahili, ili uweze kwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Lakini pia haitaishi hapo tu. Jambo lingine ni kwamba namna gani ambavyo wewe ulivyo na maradhi aina mbalimbali ambayo pia anaweza yakapatikanwa ufumbuzi wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia kipindi chetu cha Jukwaa la Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na bila kusahau tuko sambamba na mgeni wetu, na mgeni huyu atapata fursa kukaribishwa na Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Yote kwa yote ni kwamba ofisi yetu iko Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, na kila siku ifikapo saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni tunakuwepo kwa huduma za aina mbalimbali. Maana tukifika hapa basi bila shaka utakuwa na uhakika wa kupata huduma maridhawa mno, hasa masala mazima ya dua pamoja na masala ya dawa za aina mbalimbali. Yote haya maudhui utayapata hapa hapa tukiwa sambamba Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na yote kwa yote nikupe mawasiliano kisha nimkaribishe Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Unaweza kutupigia simu namba 0748 86 97 33, 0748 86 97 33 ni namba yetu ambayo unaweza kupigia na ukatupata ukasikilizwa na ukapewa mwongozo bora. Naamini sio mwenye maneno mengi isipokuwa ni mkaribishe Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kumwambia jukwaa ndiyo hili, na bila shaka mimi sina la ziada zaidi ya kukwambia karibu sana Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, tukiwa katika jukwaa letu siku ya leo, na tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia tumefikiwa na mgeni adhim kabisa, Sheikh Shafii. Huyu ni mwamba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kipaji kikubwa, lakini kadhalika ana ilmu nzuri sana. Mwenyezi Mungu amzidishie yeye pamoja nasi.
Amin, amin ya Rabb.
Lakini kadhalika leo tutastafidi kutoka kwa mgeni wetu kutokana na maudhui ambayo atakayotuletea. Naamini kabisa kila mmoja miongoni mwa wafuatiliaji wetu atasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo bila kupoteza muda ni mkaribishe mgeni wetu Sheikh Shafii. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Karibu sana Sheikh Shafii katika jukwaa letu hili.
Shukran. Shukran.
Insha Allah tunahitaji kupata madini kutoka kwako. Bila shaka jamii inahitaji kupata madini kutoka kwako.
Shukran habibi.
Na nyinyi mmesoma, baada ya kusoma inatakiwa mlichokisoma kije katika jamii na jamii iweze kunufaika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, karibu sana, fursa ni yako inshallah.
Shukran, shukran.
Tayib.
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ayuha sadatu mushahidun, ndugu wapendwa ambao kwamba mnatufuatilia sasa hivi popote pale mlipo ulimwenguni. Maudhui ambayo kwamba tutakuwa nayo katika muda mfupi hunu, tutazungumzia annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallama afdalul khalqi ala al-itlaq.
Sallallahu
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ndiye mbora wa viumbe kwa kukata. Yani kwa maana ni suala ambalo kwamba halina shauri. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an Al-Karim, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas inna Allaha sami'un basir. Wa qala aidan wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako mlezi yuwaumba akitakacho na anachagua. Ma kana lahumul khiyar. Mahalu shahid ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kuumba na ana sifa ya kuchagua. Anakiumba akitakacho na anakichagua akitakacho. Anamuumba amtakaye na anamchagua amtakaye na anampa amtakaye kile akitakacho. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi kila anachokifanya, na sisi ambao kwamba ametuumba tunaulizwa kwa kila kitu ambacho kwamba tunachokifanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana sifa ya ikhtiyar. Lakini katika aya nyingine anasema wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, na aya nyingine anasema Allahu yastafi, Mwenyezi Mungu anachagua. Pia ana sifa ya istifa. Allahu yastafi minal malaikati rusula, Mwenyezi Mungu anachagua katika malaika wajumbe, wa minan nas, lakini pia katika watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa tumepata sifa mbili, ana sifa ya istifa na ana sifa ya ikhtiyar. Ana sifa ya kuchagua na ana kwa sigha ya istifa, na ana sifa ya kuchagua kwa sifa ya ikhtiyar. Sasa katika ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaumba na akawachagua kwa kuwapa vipawa vikubwa ni bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayib.
Na hii ndiyo aqida yetu sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa.
Tayib.
Anasema al-Imam Ibrahim al-Laqani rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Jawharatu Tauhid, wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi.
Tayib. Yallah.
Wa afdalul khalqi, na mbora zaidi ya viumbe wote.
Sah.
Tena ametumia sigha ya afdal katika sigha ambazo kwamba zinafidisha mubalagha.
Yallah. Sah.
Wa afdalul khalqi, na mbora zaidi ya viumbe wote, ala al-itlaqi, kwa kukata, nabiyuna, ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, famil ani shiqaqi, ondoka katika ushindani.
Sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Sah.
Suala hili ni suala ambalo kwamba kwa karne zote kuanzia karne ya sahaba, karne ya tabi'in, tabi'i tabi'in mpaka waliofuatia, ni suala ambalo kwamba halikuwa na mzozo ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo afdalul khalq, ndiyo mbora zaidi ya viumbe wote.
Tayib. Tayib.
Taban tutakuja kuzungumzia rai ambayo kwamba ni shadh, ambayo kwamba wanayo baadhi ya Mu'tazila kama kina Az-Zamakhshari na wengine ambao kwamba wao wanafadhilisha malaika na ara kama hizo. Lakini suala hili la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa mbora wa viumbe, ndio manake Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa sifa ya kwamba yeye ni rahmatul lil alamin, ni rahma kwa viumbe wote, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Tayib. Lil'alam.
Lakini pia ndio manake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapata daraja na cheo cha kuwa yeye ndio munqidhul bashariya, ndiyo muokozi na mkombozi wa binadamu na ubinadamu.
Tayib. Sah.
Kwa sababu ukisoma tarikhi, ukisoma historia, wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakuja, binadamu na ubinadamu ulikuwa katika hali mbaya na steji mbaya zaidi ambazo kwamba ushawahi kupitia. Kwa hivyo kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuja, yeye ndio akaja kuokoa ubinadamu katika hali mbaya ambayo kwamba ulikuwa ndani yake. Sizungumzii masala ya kuzikwa watoto wa kike wakiwa hai, sizungumzii suala la kuoa. Zamani ilikuwa Watu ukitaka kwenda kuoa pahali wanatafuta wanaume kama 9 10 hivi, wote anamuingilia yule binti ambaye kwamba anataka kuolewa, kisha baada ya hapo yeye atachagua nani fahali gani ambapo kwamba yeye alimuona anaweza zaidi. Yani kuna uhayawani zaidi ya huo, kuna unyama zaidi ya huo, lakini hizi ni tamaduni ambazo kwamba zilikuwako, lakini zote hizo aliyekuja kuziondosha ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Tayib.
Yani ala fikra, swala hili hatulizungumzi sisi Waislamu peke yake au na ulamai wa Kiislamu peke yake, bali hata wasiokuwa Waislamu. Ukimsoma mmoja katika wanafalsafa wa kimagharibi George Bernard Shaw. George Bernard Shaw ana maneno mazuri sana ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani ala fikra, tunapotolea ushahidi, tunapozungumza masaili kama haya, tukatolea ushahidi wa akwali za kina George Bernard Shaw au Che Guevara na wengine, haimaanishi kwamba sisi huku tumefilisika, lakini ni kwa ule msemo unaosema kwamba walfadlu ma shahida bihi al-a'da, kwamba kitu kushuhudia kwamba ni bora zaidi ni wakati adui mwenyewe anapokubali.
Sah. Sahih.
Yani hakuna kitu kizito zaidi ya mtu adui wako, lakini anasema kwa hapa bwana wewe ni adui wangu, lakini hapa umefanya vizuri. Kwa hivyo George Bernard Shaw aliposoma mwenendo ulimwengu unavyoenda na hali ya ulimwengu unavyoenda, alitamani ya kwamba lau Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atakuwako, kwa sababu alisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vizuri.
Sah.
Wacha nisome maneno yake kidogo, ambaye kwamba ala nafsihi anasema George Bernard Shaw katika maneno yake ambayo kwamba alimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwayo, anasema laqad darastu siratahu, nimesoma sira ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ujibtu bihi, na nimefurahishwa nayo sana.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani ameisoma sera ya Mtume na amefurahishwa nayo. Yani ala fikra, hili ni somo ya kwamba wa magharibi wanasoma sera ya Mtume tena kusoma kwa kuifuatilia na kuizingatia, lakini sisi Waislamu ambao kwamba wenye mtume wetu sasa hali iko hapa.
Sah.
Katika matatizo makubwa yetu sisi Waislamu ni kuto kusoma.
Sahih.
Katika shida ambazo kwamba tulizokuwa nazo ni kuto kuwasoma watangulizi wetu na wakubwa wetu na viongozi wetu na marole model wetu, kwa sababu tusipomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusipoifundisha hii generation yetu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tukaifundisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kioo cha jamii, masahaba ndiyo kioo cha jamii, matabi'in ndio kioo cha jamii, ulama ndio kioo cha jamii.
Sahih.
Hao ndio marole model wetu. Tusipowafundisha na tukawaeleza mazuri yao, watakuja kuletewa marole model ambao kwamba ni feki, watakuja kuletewa vioo vya jamii ambao kwamba ni feki. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui mbadala wake.
Sah.
Kwa hivyo sema laqad darastu siratahu wa ujibtu bihi, kisha akasema subhanallah, wayajibu an nutliqa alayhi munqidha al-insaniya.
Ya Allah.
Allah anasema yafaa tumwite huyu Muhammad ya kuwa yeye ndiyo mkombozi wa ubinadamu.
Allahu akbar. Tumsalieni Mtume. Allahumma salli wa barik alayhi.
Allahumma salli wa sallim. Yani asema yatakikana tumpe mtume nishani ya kuwa yeye ndiyo munqidhul insaniya, ndiye mkombozi wa binadamu.
Sah.
Wa annahu, na kwamba ye mtume lau asha fi alamina, lau angelibahatika kuja kuishi katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi sisi, almuasir, ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi, la halla mushkilatihi jami'an, angetatua haya matatizo na changamoto ambazo kwamba tuko nazo zote.
Sah. Tayib. Sah.
Tena anasema angezitatua katika muda mchache sana. Wa huwa yartashifu finjanan min alqahwa, yani huku anakunywa kikombe cha kahawa, huku anatatua changamoto zote tulizokuwa nazo katika ulimwengu.
Ya Allah. Sah.
Subhanallah, ukitaka kuelewa uzito wa maneno ya George Bernard Shaw, fuatilia mwenendo wa ulimwengu tunaoenda nao sasa hivi.
Sah.
Fuatilia changamoto za Mashariki ya Kati, fuatilia changamoto za Sudan, fuatilia changamoto za Kongo, fuatilia changamoto za Syria, fuatilia changamoto za Yemen, fuatilia changamoto za Iraq, fuatilia changamoto za Burma, wa hakadha namna hii.
Sah.
Kisha baada hapo njoo uje uyachambue maneno haya George Bernard Shaw. Yani subhanallah, katika kuonesha adhama ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na namna vile alivyokuwa hodari wa mafundisho.
Sallallahu alaihi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja katika kipindi kichache tu kueleza mafundisho, tayari kashatoa zile tofauti zilizokuwako wakati ule, tofauti za ubaguzi wa rangi, kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, ukabila ndio ulikuwa umetawala, urangi ndio ulikuwa umetawala, ukanda ndio ulikuwa umetawala, mweupe ni bora kuliko mweusi, Mkuraishi ni bora kuliko fulani, aliye nacho ndiyo bora kuliko asiyekuwa nacho.
Sahih.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam fi fatratin wajiza, katika kipande cha muda mdogo tu tayari kashaondosha fawariq.
Tayib. Tayib.
Wanakuja kuifanyia fathu Maka, kuifungua Maka, tukio adhim kabisa katika historia ya Uislamu. Sasa tukio lile ilikuwa yatakikana lifanyike tukio la kutangaza kumalizika kwa zama za shirki na kuja zama za tauhidi na nuru ya imani.
Tayib.
Tukio hilo kila mmoja alikuwa akitaka utukufu wake, sharafu yake.
Tayib.
Allah, Makureishi walikuwa wanafikiri ni wao, Waarabu, watuupe, mabwenyenye wa Kikureishi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ghafla anasema, Bilal, panda juu ya Alkaaba, toa adhana.
Tayib.
Allahu akbar. Sal Bilalan idh i'tala alka'bata algharraa yad'u muadhdhinan sal Bilala hal min ad-dini unsuriyun wa dhulmun la yakunu aljawabu illa Bilala.
Ya Allah.
Sal Bilalan, muulize Bilal. Anasema mmoja katika ulamai wetu Said Ahmad Badawi hafidhahullahu taala, mufti wa Kenya, katika kasida yake anasema sal Bilalan, muulize Bilali, idh i'tala alka'bata algharraa, wakati alipoikwea Kaaba tukufu, hal min ad-dini unsuriyun wa dhulmun, je, ni katika dini ya Uislamu mafundisho yake kwamba kuna dhulma na ubaguzi wa rangi?
Sah. Ya Allah.
La yakunu aljawabu illa bilala, halitokuwa jawabu isipokuwa ni kwa lala, yani hapana, hapana.
Ya Allah. Ya Allah. Hapana.
Lakini ulimwengu huu, angalia mafundisho ya Mtume kisha ufanisha na mafundisho ya ulimwengu ambao kwamba tunawaambiwa kwamba ndio ulimwengu ulioendelea, ulimwengu wa kimagharibi, mpaka sasa hivi bado hawajakubali ya kwamba binadamu mweusi na mweupe ni kitu kimoja sawa sawa.
Hakika.
Angalia baun shasi, tofauti iliyoko baina ya mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya hawa ambao kwamba tunawaambiwa kwamba ndiyo marole model wetu. Huyo ndio Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Virozo na maajabu ni kuja mmoja katika viumbe alioumbwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliopatikana katika ulimwengu aliokuwa akifahamika kwa jina la Albani.
Naam.
Kiumbe huyu alikuja akasema kwamba yeye amesoma, amefuatilia, hajapata ushahidi wa kwamba mtume ni bora wa viumbe wote. Allahu Yaani maana yake huyu ambao kwamba aitwa ni Asadu Sunna hatakuwa mwanafunzi wa George Bernard Shaw bado hafai.
Hiyo hatari kabisa. Kabisa.
George Bernard Shaw alilielewa hili, lakini Nasiruddin aliojiita Nasiruddin, lakini Muhammad al-Albani anasema bado hajapata ushahidi huu.
Naam.
Lakini uhalisia ni kwamba ni ushahidi tosha ya kwamba hao watu wana maradhi ya nafsi ambao kwamba itekana waje siku moja hapa katika ofisi ya SHEIKH Diwani wafanyiwe zinguo la Suratul An'am 40.
Yalla. Yalla.
Wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil ani shiqaqi. Katika mashakili ambayo kwamba huwa mara nyingi yanawakabil ahlul ilmi, taban sizungumzii jahala ahlul ilmi, na mara nyingine yanawashinda, ni wanapokuja baadhi ya wasomi wakatoa ishkali ya kwamba ishkali katika ile salatul ibrahimia, ya kwamba sisi tunaambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mbora wa viumbe wote.
Sah.
Sasa mbona katika ile as-salatul ibrahimia inakuja Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, kwamba imefananishwa hii swala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ile sala au rehma alizoteremshiwa nani?
Kama
Nabii Allah Ibrahim.
Nabii Ibrahim alayhi salam.
Na sisi tunasoma katika balagha, katika kismu ya maani, ya kwamba mushabbahun na mushabbahun bihi, yule mushabbahun bihi anakuwa ni aqwa kuliko yule mushabbaha katika wajhu shabahi.
Sah. Sah. Yalla.
Unaposema Zaidun kalbadri, Zaidi ni kama mwezi, maana yake Zaid ni mushabbahun, mwezi ni mushabbahun bihi.
Yalla. Mwezi. Sah. Mbi. Sah.
Kwa hivyo mushabbahun bihi itakana awe ni aqwa katika wajhu shabahi, ambapo kwamba ni kutoa mwanga katika inara.
Sah. Sah.
Sasa mbona hapa imekuwa kwamba mushabbahun bihi ni as-salatu ala sayyidina Ibrahim?
Mushabbahun ni as-salatu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Yalla yalla.
Masala haya ni vipi?
Naam.
Tukimalizia hapa, wacha nitoe lulu moja ambayo kwamba ameeleza mmoja katika ulama Alimamu Abdullah bin Siddiq al-Ghumari katika kitabu chake Dalalatul Quran al-Mubin ala anna nabiyya afdalul alamin, anasema ya kwamba hili ni tatizo la upungufu wa elimu ya balagha.
Tayib. Sahih.
Anasema si kila mara katika ilmu ya balagha ya kwamba makusudio au maana ya tashbihi lazima iwe ni kuonyesha afdalia mushabbahun bihi. Hapana.
Tayib.
Anasema mara nyingine huwa inakuja kwa maana nyingi sana.
Tayib.
Katika maana ambazo kwamba inakuja kwazo, anasema ni kumkutanisha yule aliyotangulia na huyo ambaye kwamba alokuja nyuma, pasina kuangalia nani ambaye kwamba ni mbora zaidi.
Sahih.
Akatolea ushahidi hiyo katika Al-Qur'an Al-Karim, akasema Mwenyezi Mungu anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim.
Ya salam.
Mwenyezi Mungu amewaahidi wale walioamini wakatenda matendo mema ya kwamba atawatawalisha, atawapa utawala katika hii ardhi kama alivyowapa utawala wale walioko kabla yeye.
Sah. Sah. Sahih.
Kwa hivyo walioamini hapa ni sisi ummati Muhammad, tutatawalishiwa, tutapewa utawala kama ule waliopewa Mayahudi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Sasa istikhlaf, utawala wetu sisi na ule waliopewa Mayahudi kabla yetu, upi ndio ambao ni bora?
Huwa kwetu.
Huwa kwetu. Kwa hivyo anasema hapa hakuna kuangalia nani mbora, ni ilhaqu sabiqi billahiq, ni kumkutanisha tu yule aliotangulia na huyo ambaye kwamba alokuja nyuma.
Sahih. Tayib. Sasa.
Kwa hivyo anasema maana yake nini?
Tayib.
Maana yake ni Allahumma salli ala Muhammad kama hasalat minka salatu ala Ibrahima.
Yallah. Allahu akbar.
Kwa hivyo hii kafu hapa ni kafu ya tashbih, lakini tatizo lipo kwenye maana.
Sah. Naam.
Maana hata yuko mmoja katika kibaru ulama wa Kenya, miezi michache hivi niliona klipu yake, aliulizwa swali kama hili kwamba hii kafu ya hapa ni kafu gani? Alafu akapewa huo mtego hapo. Basi akahangaika, mwisho akasema hii kafu sio tashbih.
Du.
Mmoja katika ulama wa tarikha tawa, na muhifadhi jina lake, anasema hii kafu ni ya vile, kafu ni ya vile.
Eh?
Sasa tulikuwa darasani na wanafunzi wangu, sasa nikamwambia jamaa, kuna kafu ya vile katika balagha? Kafu hii ni ya tashbih vile vile, lakini tatizo lipo kwenye nini?
Sahih.
Kwenye maana, uchache katika ilmu albalagha.
Kwenye maana sah. Ya Allah.
Dalalatul Qur'an almubin ala anna an-nabiyya afdalul alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Allahumma amin.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika 20 hazijazidi hata sekunde.
Inshallah.
Inshallah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dah, shukran sana al-akhi Sheikh Shafi. Wallahi tumestafidi sana. Yani muda tu ndio umekuwa hafifu, lakini jinsi alivyokuwa Sheikh Shafi akizidi kuendelea kuongea, basi unazidi kupata ladha, yani hupendi amalize, na ndio masala ya kiilmu yako hivyo.
Mashaallah.
Yani kila mwenye ilmu anapopita katika zile harufi, basi unakuwa unatamani kusikia harufi zaidi ya hiyo ambayo unaisikia hivi sasa. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na haya ndiyo mazuri ambayo yatakayokuwa yakikujia kila siku ya Alhamis inshallah, tukiwa hai na salama hapa katika jukwaa letu la Sheikh Yusuf Diwani baada ya sala ya adhuhuri kila Alhamisi inshallah, tukiwa hai na salama. Ndugu zangu, Sheikh Shafi ameongelea ubora wa kiongozi wetu wa umma, ameongelea ubora wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yani kiumbe bora zaidi kuliko kiumbe yoyote ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na akatuongelea mmoja katika wanavyoni wa kimagharibi huko ambaye anasema lau kama Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama angekuwa yupo, basi matatizo yote, changamoto zote zingekuwa ni zenye kuondoka tena kwa haraka, katika hali ambayo yeye Bwana Mtume amekaa na kunywa kikombe cha kahawa na mashakili yote yanaondoka moja baada ya jingine, tena katika wakati muwafaka kabisa, wakati wa karibu kabisa, majambo yangekaa sawa sawa. Maana yake Yani kama dunia inakumbwa na matatizo ya uchumi, lau angekuwa Bwana Mtume Muhammad yupo, basi mashakili ya uchumi yote yangetatuka na maisha yangekuwa bora zaidi. Lakini kadhalika kama dunia ingekuwa inakumbwa na maradhi mazito mazito, maadamu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam angekuwa yupo, maradhi mengi sana basi yangeweza kuondoka kwa sababu ya utaratibu sahihi na maelekezo sahihi ambayo tungeyatoa kwake yeye Bwana Mtume Muhammad dhidi ya huo mushkili uliopo sasa. Lakini kadhalika na mashakili mbalimbali yangeweza kuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa katika suala la maradhi al-akhi Sheikh Shafi, nataka niseme kidogo sana, ukiwa kama mgeni wetu, na inshallah nasi tumestafidi sana kutoka kwako, na naamini na watu watakuwa wamepata kitu kikubwa sana.
Aywa. Ahlan. Ahlan. Shukran, shukran.
Siku nyingine tena hawezi kusema kuna kafu ya hivyo hivyo, watasema
Biidhnillah. Biidhnillah. Kafa tashbih.
tashbihi bwana, isipokuwa maana tu inshallah ndio inaweza ikawa tofauti na ile maana ambayo tumeizoea wengi.
Aywa.
Mimi mwenyewe hapo ingenipiga chenga Sheikh. Alhamdulillah umenipa kitu inshallah.
Barakallahu fikum.
Hii bakora na mimi nimeipata, na mimi nitaenda kutambia huko ninapokwenda kutamba na inshallah.
Shukran wallah. Shukran. Shukran. Shukran.
Allah ajalie kila la kheri.
Barakallahu fikum. Allahumma amin. Allahumma amin.
Ndugu zangu, katika ulimwengu ambao huu tulokuwa nao, watu wanasumbuka sana, na miongoni mwa mambo ambayo yanasumbua sana jamii ni haya masala ya sihri, uchawi, lakini kadhalika kuna hasadi. Sasa hivi watu wanahusudiana vibaya mno.
Taban.
Lakini kadhalika kuna ain, kwa maana vijicho, watu wanatazamana kwa macho mabaya mno.
Aywa.
Lakini kadhalika kuna maradhi ya fitna. Fitna nayo sasa hivi ni maradhi Sheikh, watu wanafitiniana vibaya mno.
Aywa, aywa.
Kikuona una neema tu kidogo, anatafuta namna ya kuweza kudondosha, basi ili mradi ya kuvuruga, ya kuharibu mambo yako yaharibike, yeye ndo anakaa pembeni.
Kabisa.
Sasa anasema mashallah, hapa safi, sasa tutaonana, tutakutana huko mtaani, ndio yani ndo anataka hivyo. Sasa hii ni hatari sana, na uchawi ni kitu kibaya mno, kinaweza kuleta athari mbaya sana katika umma na katika jamii. Hata Qur'ani nayo imeripoti uwepo wa uchawi na madhara yake. Lakini tunafanyaje sasa kwa wale ambao tayari wameshasibiwa na athari hizi? Lakini kuna watu wanasumbuliwa sana na hizi masi za kishaitani, za kijini, kapigwa na shaitani, imma amekumbwa na shaitani, basi akajikuta katika mashaka ya namna hiyo. Mmoja katika wataalamu wa masala ya tib anaeleza, anasema anwa'ul masi arba'atun, kwa maana aina za mtu kusibiwa na athari na mashaka yanayotokana na mashetani zimegawanywa katika sehemu nne. Anasema ya kwanza kuna kitu kinachoitwa masun kulliyun, cha pili kinaitwa masun juz'iyun, na cha tatu inaitwa masun aridun, na nne inaitwa masun daimun. Hizi ni aina nne ambazo zinaweza kumsibu mwanadamu. Yani ya kwanza masun kulliyu, kuna mtu anaweza kusibiwa na kuletewa athari na mashetani wakaingia katika mwili wake na wakamletea madhara, na inakuwa ni masi za mwili mzima, hakuna mahala palipobaki salama. Ye ukimwambia tumbo atakwambia naumwa sana tumbo, ukimwambia kichwa, kichwa kinaniuma sana, mgongo unaniuma sana, macho sioni vizuri. Basi kila mahala katika sehemu ya mwili wake hakuna palipobaki salama. Hiyo inaitwa masun kulliyu. Lakini kadhalika kuna mtu anaweza kusibiwa na athari na mashakili haya, lakini hiyo ni masun juz'iyu, amesibiwa na mahala na madhara haya, lakini sehemu fulani ya mwili wake. Yeye ana athari katika moyo tu, ndio mara zote unakwenda mbio sana. Akienda hospitalini akipimwa, anaambia hauna pressure, uko safi kabisa. Je, damu ni nzito? Hapana, damu iko sawa, lakini ana tatizo la milipuko ya moyo hapa na pale, moyo unakwenda mbio kabisa, hali ambayo inampotesha, inamkosesha amani, anakosa amani, anakosa raha, Anakosa furaha, anakuwa katika hali za namna hiyo. Kumbe huyu amepigwa na masun juz'iyun, amesibiwa na sehemu fulani katika mwili wake kutokana na athari ya hawa mashaitani au masun juz'iyun. Mwingine ndio utasikia figo, mwingine utasikia ini, mwingine utasikia mgongo. Basi ili mradi kila mmoja anakuwa na staili ya madhara yake. Tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Lakini kadhalika kuna masun aridhu, kuna kusibiwa na madhara ya shaitani, lakini inakuwa ni tukio linalokuja na kuondoka kwa wakati. Ikifika asubuhi anakuwa mgonjwa, jua likishapanda tumefika saa 4 saa 5 mzima kabisa. Ikifika usiku yeye ndo anaumwa, ikishachomoza alfajiri tu mzima, au ikifika basi ili mradi anakuwa na masun arid, ana vipindi vya kuwa anajikuta katika mashaka hayo. Baadhi ya nyakati yuko sawa, baadhi ya nyakati yuko vibaya. Basi hii ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu, na hiyo ni masun aridun. Lakini kadhalika kuna masun daimu, lakini kuna yule ambaye anasibiwa na athari na hatari mbaya ya shaitan, lakini anakuwa ni jambo la kudumu, muda wowote yuko hivyo. Kila wakati ukimuuliza anakuambia wallahi jisikii vizuri kabisa, anaanza kutoa nausia akihisi huenda akaondoka katika ardhi hii. Hii ni hatari sana. Sasa hawa tunawafanyaje? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuone sasa namna nzuri ya kuweza kuwasaidia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wapo wale ambao wao wanasibiwa na sihr na uchawi, na uchawi una anwai, una aina nyingi sana ambazo unaweza kuleta madhara katika afya na maisha ya binadamu. Kwa mfano kwa kina dada au kwa kina baba. Nikianza kwa kina dada, kuna kitu kinachoitwa sihru man'il hamli, kuna uchawi wa kuzuia suala hili la ujauzito. Yani mtu anaweza akawa ameoa au dada zetu na mama zetu wameolewa, lakini nafikia mahala fulani wanatamani na wao kupata natija ya watoto, inakuwa mtihani. Mume anashughulika vizuri kabisa, mkono wa idi uko vizuri na anashughulika vizuri na mambo yanakwenda vizuri, lakini anatoka patupu. Anaamua kwenda hospitalini, anafanywa vipimo, anaambiwa wewe uko sawa, zinapimwa zile mbegu ziko sawa, shida ni nini? Kumbe kuna jitu lishafanya majambo yake, man'il hamli. Sasa ujauzito unakuwa hauwezi kupatikana katika utaratibu na mazingira haya. Lakini kadhalika katika hali hizo, huyu sasa anaweza kupata madhara akiwa ni mwanamume. Nakumbuka nimewahi kusoma mkasa mmoja wa al-Imamu Sha'rawi, yeye akizungumza namna alivyokuwa akimfanyia ilaji mtu mmoja ambaye huyu alioa yeye, lakini akakaa muda mrefu bila kufanikiwa kupatikana kwa mtoto. Wameenda katika hospitali nyingi tu, wamefanyiwa vipimo, wamepewa madawa, wametumia madawa ya kila namna, lakini bado hali ngumu. Yule binti au yule mke wa huyu bwana akamwambia mume wake, kwa nini tusiende kwa shekhe angalau tukapata visomo, labda Mwenyezi Mungu Subhana anaweza akatujaalia tukafanikiwa kupatikana kwa watoto. Yule bwana akaona kuna haja.